Unisikilize mimi kwa makini sana. Naomba vyombo vyote vitulie, kila mtu anisikilize mimi kwa makini sana. Kwenye kitabu cha Warumi inasema hivi: kwa maana viumbe vya asili viliwekwa chini ya ubatili, kwa sababu vinatarajia kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sikiliza vizuri sana. Udongo hauwezi kuitwa mwana wa Mungu kwa sababu udongo unazaa udongo. Kila kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kila kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo dongo hili haliitwi mwana wa Mungu kwa sababu Mungu sio udongo. Umenisikia? Mungu sio udongo, unazaa udongo. Kwa hiyo anayeitwa mwana wa Mungu ni yule mtu wa ndani, kwa sababu yule mtu wa ndani ni roho. Kilichozaliwa na roho ni roho. Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Mungu ni roho. Huyu roho ikitokea amezaa, anazaa roho. Kwa hiyo kinachoitwa mwana wa Mungu ni yule mtu wa ndani ambaye ni wewe. Tunaposema viumbe vya asili vinasubiri kwa hamu kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, movement ya mwisho duniani itakaomng'oa shetani meno yote ni watu kutembea kwenye maarifa ya uwana wa Mungu. Hiyo ndio itakuwa last movement. Movement ya mwisho sio apostolic, kwamba mitume na manabii. Movement ya mwisho ambayo viumbe vya asili, simba anasubiri wana wa Mungu wamwambie usile mtu huyu, kwa sababu simba ametishwa kwenye ubatili wa kula watu. Si yeye mwenyewe, anasubiri wana wa Mungu wamwambie acha. Kwa hiyo movement ya mwisho ni ya wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni kujijua wewe ni mtu wa pili aliyetoka mbinguni, na ukizungumza ujue anazungumza mtu wa pili ambaye ndio mwana wa Mungu, ambaye ni Mungu na yuko juu ya yote. Kwa hiyo utakapojijua, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu sio kwamba hawapo. Wapo, ila wamefunikwa, hawajijui kwamba wao ni wana wa Mungu. Miaka nenda rudi tunajijua sisi ni binadamu, matope, mavumbi. Leo nataka uhame pale. Nataka udhihirike kama mwana wa Mungu kwenye usemi wako. Ndio kunaitwa kudhihirika kwa wana wa Mungu ambako viumbe vya asili vinasubiri. Naamuru kuanzia sasa, dhihirika kama mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Unapokuwa unazungumza, tunza akilini, mwana wa Mungu anazungumza. Mtu wa pili anazungumza. Mtu wa mbinguni anazungumza. Jasusi la mbinguni anazungumza. Jiwe lililochongwa juu ya mlima bila kazi ya wanadamu linataka kupiga ile sanamu itawanyike kwa jina la Yesu. Weka mkono wa kifuani, mkono wa kulia. Sema, mimi sio mwili. Mimi sio udongo. Mimi sio mavumbi. Mimi ni mtu wa mbinguni. Ni roho yenye kuhuisha. Kama alivyo Yesu, ndivyo nilivyo mimi. Mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa na roho, na mimi ni roho. Mimi ni mtu wa ndani, nimebebwa na mtu wa nje, na mimi siwezi kufa, siwezi kuuliwa kwa risasi, kwa sumu, kwa nondo, kwa panga au kwa chochote. Maana hayupo auae roho isipokuwa Baba wa mbinguni. Kuanzia leo simwogopi yeye auae mwili peke yake, simwogopi. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni roho yenye kuhuisha, mimi ni mtu wa mbinguni, mimi asili yangu ni mbinguni. Nikizungumza jambo limeshakuwa, nikisema imeshakuwa, nikisema imeshakuwa, nikisema imeshakuwa, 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 imeshakuwa. Sema, mimi nikizungumza kwa lugha ninazungumza na makao makuu ya nilikotokea. Nikinena kwa lugha ninazungumza na boss Aliyenituma. Nikinena kwa lugha nimekata rufaa makao makuu. Mimi ni jasusi la mbinguni, ni mtu wa mbinguni, ni mwana wa Mungu, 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 ni mtu wa mbinguni, ni mwana wa Mungu. Ninaamuru, inua mikono yako juu. Akili ya asili yako, akili ya asili yako, asili ya mtu wa kwanza ambaye ni dunia na udongo imekufunika sana mpaka asili yako haionekani. Ninaamuru leo izuke asili ndani, izuke asili ndani, imfunike mtu wa nje. Sikiza maneno haya, anasema Mtume Paulo, anasema sheria ya mwili ni mauti, ni dhambi na mauti, lakini sheria ya rohoni ni uzima. Sheria mbili zinapingana. Sheria ya mtu wa ndani ni uzima na amani. Sheria ya mtu wa nje ni dhambi na mauti, na mtakalo mwashindwa. Sasa ninaagiza kuanzia leo, naifisha asili ya kale. Mtu wa nje namfisha, akili ya nje naifisha, mipango ya nje naifisha, tafakuri za nje nazifisha. Kuanzia leo nalazimisha kiu. Ninaamsha roho yako, naamsha roho yako. Imeandikwa, ndipo Mungu akaamsha roho ya watu wa uhamishoni ili wajenge nyumba ya Bwana. Naamsha roho yako, naamsha mtu wa ndani, naamsha mtu wa ndani, naamsha mtu wa ndani. Amka, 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 amka. Mtu wa ndani aliyefunikwa na tamaa za mwili, mtu wa ndani aliyefunikwa na udongo, mtu wa ndani aliyefunikwa na tamaa za mwili, nafisha mtu wa nje. Naamuru mtu wa ndani aanze kuzuka kiu ya ndani. Kiu.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.